Aina ya ufugaji tunaofanya hapa ni wa matenki ya saruji ya round, na mfumo huu tunauita flow through system au mfumo ambao maji yanapita tu njia pale, hayakai kama inavyokuwa kwenye mabwawa ya kawaida. Na tunafanya hivyo kwa sababu hapa maji ni mengi, hakuna shida ya maji, kuna mito inatiririka muda wote kwa mwaka, kwa hiyo inaturuhusu kufanya ufugaji wa namna hiyo. Kwa Tanzania ni sehemu chache sana ambazo wanafanya ufugaji kama huo, nadhani hii inaweza kuwa ni sehemu ya kwanza kufanya hivyo. Shamba letu lina idadi ya matenki 26 kwa kuanzia, na linafanya shughuli zote kuanzia uzalishaji wa vifaranga mpaka samaki wakubwa. Setup ya kwanza kwa kuanzia, shamba letu litakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 12 kwa mwezi za samaki aina ya sato pamoja na vifaranga zaidi ya 200,000 kwa mwezi kwa ajili ya shamba lenyewe, lakini pia kwa ajili ya wafugaji samaki wanaotuzunguka katika eneo hili ili na wenyewe waweze kupata mbegu bora ya vifaranga. Eneo letu ambalo litakuwa sehemu ya hili shamba lina ukubwa kwa sasa hivi lina ukubwa wa ekari 2.5, lakini eneo lililotengwa kwa ajili ya kazi hiyo ni ekari 14. Na kwa uzalishaji huo wa tani 12 kwa mwezi italifanya kuwa ndio shamba kubwa zaidi la samaki nchini kwa mashamba ambayo yako nchi kavu, ukiachana na ule ufugaji wa vizimba wa maziwani na baharini. Kwa mashamba ambayo yapo nchi kavu, hilo ndio shamba kubwa zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi shamba kubwa linazalisha wastani wa tani 4 kwa mwezi, lakini la kwetu litakuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 12 kwa mwezi. Faida ambazo zinatokana na ufugaji tunaofanya hapa ni kama mojawapo ni kama nilivyoeleza kwamba maji yanayotoka kwenye samaki yanakwenda moja kwa moja shambani, kwa hiyo yanakuwa na mbolea ya samaki, hivyo yatapunguza matumizi ya mbolea kule shambani. Lakini pia mbolea ya samaki kama ilivyo mbolea ya mifugo wengine ni organic, sio mbolea ya viwandani, kwa hiyo ni mbolea yenye manufaa zaidi. Shamba hili ambalo tumetumia ekari 2 kuzalisha tani 12 kwa mwezi, ingekuwa ni ufugaji wa kawaida tungehitaji eneo lenye ukubwa wa ekari 20. Kwa hiyo tumetumia vizuri rasilimali maji na ardhi.
Kwa ujenzi wa mabwawa ya samaki umekadiriwa kwamba ungejengwa kwa hali ya kawaida ungekuwa na gharama ya milioni 440, lakini kwa kutumia maafisa, askari pamoja na vijana wataalamu, gharama hiyo itapungua mpaka kufikia milioni 250 mpaka kukamilika kwa mradi wote.
Mimi nimenufaika na mradi huu wa samaki kwa jinsi mafunzo niliyopata kwa mafande wangu ambao wamenielekeza. Mimi nahusika na ujenzi wa kufyatua tofali na kujenga haya mabwawa. Haya mabwawa tunatumia silabu ambazo tunafyatulia ziko pale, nadhani mtaenda kuziona. Kwa hiyo ninashukuru sana mafande wangu walivyonielekeza, nimeelewa na nimenufaika na mradi huu. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba nimetoka uraiani nimekuja jeshini kujifunza mambo mengi. Nitakapofika uraiani nitajifunza na vijana ambao wenzangu ambao wapo tu ambao wapo katika mazingira ambayo hayana kazi, na mimi nitajaribu kukaa nao kuwaeleza ili kunufaika na mradi au mafunzo niliyopata kutoka Jeshi la Kujenga Taifa.